Na kwenye siku hiyo, jambo lingine ambalo nimemuomba rais, nimemwambia kama kuna uwezekano hivi viwanja viwili kwa Mkapa na Uhuru zipigwe mechi mbili ndani ya siku moja. Yaani tupange timu moja hapa inamshona mtu, tupange timu nyingine huku inamshona mwingine. Sababu timu tunayo. Goalkeeper kuna Diarra, Komeni na Diarra na Msheri. Namba 2 ina Yao na Kibwana. Tatu ina Boka na Kibabage. Ukuta umekamilika, watu wanne wa maana. Viungo ndo viungo kweli wa mpira. Achana na hawa viungo wa pilau wengine mnaosikia kelele kelele nyingi, viungo wa boli wako pale. Kwenye safu ya ushambuliaji, na hapo ujue bado kuna watu wengine hatujawatambulisha. Hapo kwenye safu ya ushambuliaji hapo kuna watu wengine hatujawatambulisha. Yaani kivuli chao tu kimeshaanza kuwapa watu mchecheto wakimuona kweli. Sasa niwaambie, sio huyo peke yake, yuko na mwingine. Sio huyo tu, yupo na mwingine. Na injinia kwa sababu msimu huu amedhamiria roho mbaya. Maana nilikuwa namuuliza, mbona wewe mzee kila usajili unayosajili? Akaniambia mwaka huu natamani nikae jukwaani. Kauli ya injinia, nikae jukwaani chache ziwe 10. Yaani mtu kajichanganya chache 10. Na ndio maana anaweka vyuma pale mbele. Mzize yupo, Musonda yupo, Dube yupo. Turudie safu yetu. Mzize yupo, Dube yupo, Musonda yupo, Sasa tuwe na vifua, tumpigieni makofi bila kumtaja jina.